Sabri Zamil Almendhry.
Viongozi hawalali kwa ile kukosa amani. Wewe ukienda nyumbani, wewe ukifika tuambie watoto wana school fees, chakula imeisha, nini hivi hivi vile, walala ugeuka geuka siku ya pili, my brother bana sikupata usingizi nini, kuna fees sijalipa, kuna hiki. Wewe una serikali ndogo sana ya fees na kula. Kuna mwingine wewe na wenzako mnyote mko chini yake yeye. Kuna simu fulani ikilia hivi, walikuwa wasema kuna rais mmoja mwanamke, si nchi gani, Malaysia sijui wapi huko, hizo nchi za huko. Baada ya kutoka uongozini walikuwa wazungumza kuhusu ule uongozi, wasema kuna simu fulani ikilia yajulikana hii maana yake kuna emergency. Alikuwa akikojoa akiweka haja, ndio maana kwamba afadhali kiongozi awe mwanamume. Alikuwa hapo mama, kwa sababu kile kinachokuja hajui ni nini, kuna emergency gani, serikali yataka kupinduliwa ama ni kitu gani ama nini, wasiwasi unaompata kwa vile ni dhaifu yeye, yampata hali kama hiyo. Lakini mimi na wewe tumelala nyumbani, habari una wewe. Wewe ulizwa kuhusu mke wako, tuna watoto wako. Na pia ukiletewa mtihani kwa mke wako, samahani leo natoka kidogo hivi nizungumzie hii maudhui. Kuna wengine labda hamjawahi kusikia nikizungumza. Twaitwa wanafiki sana. Sheikh mnafiki yule. Wewe ushaniona nikifunga foleni nikipiga kura mimi? Ushaniona hata siku moja kwa kiongozi yoyote hapa? Hata siku moja. Na kama uamini muulize yule kiongozi, yule shekhe pale, yule kijana yule, ushawahi kumuona kwako? Muulize kama ushawahi kuniona. Kwa mimi nitaka hapa nitetee viongozi, sio mimi nakutetea wewe na mimi. Kwa sababu ikikosekana amani, yule kiongozi atapanda ndege na familia yake aondoke, tutabaki mimi na wewe hapa tuminyana. Kwa usione eti tukizungumza sisi tuwatetea, tujui tumelipwa kitu gani, tuambiwa sana maneno. Lakini wengi huja wakaelewa baadaye, washachelewa kuelewa. Kuna mambo wewe huyaoni kwa sababu ya kufuata hamasa zako na fujo unaotaka kupiga. Sasa kuna mambo mbele ya macho yako wewe huyaoni, lakini siku ukija ukikutana na ukweli utayakumbuka maneno yangu ninayokuambia moja baada ya jingine. Kuna kijana mmoja khariji nyuma, kumbuka Mombasa yetu, jazakallahu khair. Mombasa yetu ilipita na wakati na kipindi huko nyuma kulikuwa kuna vijana vichaa hapa, mkumbuka nyie? Waweza kusimamisha kazi hapa kama siku tatu hivi, hakuna mtu aenda pale popote, mawe, fujo hapa Mombasa. Fikra zao za kikhawarij, lepua, ua, fanya hivi, sio? Wengi katika wale vijana tuliishi na wao Majengo pale. Mimi si mzaliwa wa Nyali bwana, toka Majengo kule Msaji pale. Na ndio maana wewe ukijifanya muuni muuni na kuona mjinga sana. Watu wanaishi wanaona wahuni kule, na hatukuona faida yoyote walioipata kwa uhuni wao. Waliovuta mabangi wamevuta, waliokunywa sijui vitu gani wamekula. Leo waweza kukutana na mtu rika lako mzee maskini, mzee. Kuna mmoja maskini mmemwona kabla siku mbili tatu, salamu alaykum, hatujaonana kama miaka 20, tusome pamoja. Meno yote kayaangusha chini maskini, kaoza meno yote. Salamu alaykum, una nani fanya? Salamu alaykum. Wewe bwana, una nini wewe? Kijana mdogo una nini? Kila kitu kimekwenda kwa kula marungi na kula sijui vituko gani. Ilikuwa sisi tukionekana wajinga wakati huo, tuonekana mtoto wa mama yule, lakini tuona watoto wa mama wana afya zao, waishi vizuri, alhamdulillah. Wale ambao wameingilia mambo ya uhuni na nini, nenda kawaangalie, sura yake imekuwa mtu mzima kuliko umri wake. Alhasil, kuna kijana mmoja alikuwa hata kuswali aswali, tujuana, kaanza mashallah kuswali, mara kaingia kwenye haya magrupu, tumeonana tujuana, male mnafiki wewe. Mimi mnafiki?
Fanyaje bwana? Nyinyi ndio mmeketi wanafiki tu nyinyi. Almuhim, maneno marefu, lakini ilikuwa kiniita sana mnafiki. Mnafiki kwa lipi? Mbona mwambie watu watoke bana, jihadi bana, sio? Namwambia ndugu yangu, wewe juzi nakujua kuswali ilikuwa ni taabu. Sasa alhamdulillah umeswali, soma dini yako. We soma, kaa chini usome, muabudu Mola wako. Alhasil, maneno yamepita. Mwakumbuka wakati kulikuwa na fujo hapa Musa, msikiti wa Musa wapi? Mwakumbuka ile fujo eh? Katika waathiriwa mmoja wao ni yeye. Alivyoguswa na kuathirika na ile fitna, ikawa ni katika wale watu wanaotafutwa. Sasa mimi nimekaa wakati ule simu. Sasa hiyo toka nipigia simu mwanzo naambia toka nipigia simu sibebi simu, situmii simu. Maana nikiwasha simu hapa sijui italia mara ngapi. Niko mashghala. Na mtu akiniambia nataka namba yako, wajisumbua tu, hutonipata hata siku moja. Na siku kinipata shukuru. Sasa napigiwa simu wakati ule. Salamu alaikum, nje, nchi ya nje. Mimi ndugu yako fulani, najuta. Uniambia maneno sikukusikiza. Anaambia hivyo, najuta. Nani huyo? Nikakumbuka ile sauti, huyu fulani huyo. Nikaikata pale pale simu, kaa. Nataka kunitia matatizoni na mimi, jinga nini wewe? Kisha nje niambie na mimi wewe umo wewe. Utaupumbavu hapa. Nilivyokuwa nakuambia kabla si hukunisikiliza. Mara siku mbili tatu tena ni namba nyingine hiyo, maana na block mimi hapo hapo. Salamu alaikum, najifanya sasa hiyo naikata kisha block. Wewe ukiambiwa ulikuwa husikii, wewe ulikuwa uambiwa husikii. Hizi njia mnazokwenda si za sawa. Sasa ndio nasema haya maneno mimi nayazungumza, alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani kuna iqbal. Sijawahi kuyazungumza hapa, lakini na zaidi nazungumzia vijana. Kaeni makini, sikilizeni, someni dini yenu. Ikiwa wewe una hasira, njoo hapa msikitini, tutakuelekeza uhifadhi Qur'ani mwanzo. Hasira yako yote hifadhi Qur'ani. Ukihifadhi kitabu kimaliza, sema bado nina hasira shekhe, 40 Nawawiya, haya anza hii kidogo hifadhi. Ukimaliza bado Umdatul Ahkam, shika hifadhi. Ukishajielewa ile hasira yako yote itashuka hiyo, utaelewa tuzungumza nini. Lakini sasa hivi aweza kuja mtu pale akakwambia maneno wewe akakutia hamasa. Mimi nilikuwa nikishangaa sana. Yaani aweza kusimama mtu hivi akasema, wajua wewe ukijirepua wewe enda peponi wewe. Tena uenda peponi hapo hapo. Wallahi tukiambia hivyo shortcut. Ya nini bwana, taabu bwana. Tulikuwa tukiambia hivi, nyinyi nini bwana, muongojea feni zianguke msikitini wakati kichwa ndo mwende peponi. Kana kwamba uendi peponi wewe paka ukatwe kichwa. Sasa kijana iwaje yuambiwa maneno hayo, kisha yuenda kweli, aenda waje kusikia yule kijana alikuwa mjua kajirepua akafa mahali fulani. Sasa it was very simple kama wewe una akili timamu ya kijana. Yule shekhe anayekwambia hiyo ndio shortcut, muulize kweli wewe hutaki kwenda? Wewe unaizungumza, wewe hutaki kwenda peponi wewe? Mbona uendi wewe nende mimi? Akili ya kuzaliwa wewe huna, akili ya kuzaliwa huna. Kumbe kuna shortcut na wewe kila siku kuna sisi hapa. Kuna mmoja awaambia kamanda wewe, na hao makamanda wao hawana majina. Nani? Abu fulani Az-Zarqawi, sio Abu fulani Al-Qarqarawi. Unaona ajiita majina, ukisikia wewe mashaallah waweza kusema huyu katika salafu huyu, kumbe jitu moja kichwa kibaya kabisa, khariji. Na najua wapende maneno nikizungumza, lakini ndivyo ilivyo. Eti komanda ametoka ambia vijana, mimi ninawaota nyinyi mko peponi. Kweli hivi sasa tukia ukweli katika safu zao. Kwa hivyo I think you are the chosen one.
Uelewa Kiingereza the chosen one, eh? Wewe ndio uliochaguliwa, wewe ndio utavaa yale madude yale. Sasa ilikuwa jawabu sawa, alimwambia shekhe, sikiliza, nenda kalale tena ujiote na wewe. Wewe watu wa sisi tu, nenda kalale vizuri, usinwe kahawa wala chai, eh? Kalale vizuri usiku ujiote na wewe pia uende. Wewe watu wana sisi tu, kila siku the chosen one ni sisi tu. Wewe uko, ye yuko pale pale, mtakwenda nyinyi, watakuja wengine, mtakwenda, watakuja wengine, hivyo hivyo. Ndio nasema haya masala ni muhimu sana kuyazungumza jamani. Sisi tukizungumza umuhimu wa amani, si kwa sababu ati Tanzania waitwa chawa, sisi hapa kwetu waitwa vichuzi. Sisi si vichuzi wa kiongozi yoyote kabisa. Lakini nakwambia pia usitarajie eti mimi nimkosee heshima yule kiongozi, la, abadan. Hata wewe pia hufurahi mtu akisimama mbele za watu akakutajia jina akakuzungumza vibaya, wakasirika, wa singeniambia kando. Ehe, basi yule kiongozi pia ni babake mtu. Yule kiongozi ana heshima yake kuliko mimi na wewe. Ile heshima alionao kiongozi katika mujtama ni kubwa zaidi kuliko mimi na wewe. Mheshimu. Na ndio pale utaona akija kiongozi tutamheshimu sana. Si kiongozi wetu bana, tutamheshimu sana. Lakini kwenda kutafuta maslahi ya kidunia, inshallah utatuona biidhnillah. Ati nakwenda kwako kidogo gari ina mafuta, alhamdulillah. Wewe ulicho nacho kiwafai wewe na watoto wako. Lakini ikiwa nasaha basi nzuri, mwelekeze katika uadilifu, mwelekeze katika kuangalia kilicho na kheri na umma, mwelekeze, mkumbushe kwa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Mimi na wewe tutaulizwa na familia zetu tu. Lakini wallahi lau kama viongozi wangelikuwa wajua yale maswali yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hakuna mtu atataka uongozi, hakuna mtu atatamani uongozi. Sisi tuiona dunia tu, dunia mapito shekhi. Lakini kiongozi Umar bin Khattab asema naogopa ngamia, sikwambii binadamu, ngamia akijikwaa Iraq huko, mimi niko Madina, nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah, kwa nini barabara hukuitengeneza? Yule ngamia akapita salama, aliumia. Na wewe ndio ulikuwa kiongozi, ulikuwa wapi? Nyinyi mwapita mapothole mangapi hapo? Gari lishapata pancha. Maskini yule kiongozi analala kwake kule. Wallahi atakuja kuulizwa kwa ile tukio lilokupata wewe. Wallahi rabbi, atakuja kuulizwa kila detail iliyotokea chini ya uongozi wake. Niambie ndugu yangu, ingelikuwa wewe utajibu nini mbele ya Allah? Sisi si kuwaonea wivu wale viongozi, kuwaonea huruma. Wallahi wa kuonewa huruma na kuombewa dua, Allah awaongoze. Na ndio tusema kila siku twawaombea Allah awaongoze. Kwa yale anayofanya, wewe waweza kusikia kiongozi wafanya balaa, hajui yale maswali kule mbele, kuna sin na jim za ongoja huko, ataulizwa kila jambo wewe unaliona linalojiri. Kuna mtu amekufa na njaa, ataulizwa, wallahi ataulizwa mbele ya Allah. Kuna mtu alikufa na njaa akisema, lakini ya Rabbi mimi nilikuwa sijui. Nani aliyekuambia uchukue uongozi?